Maanisha kwamba una imani na kikao hiki cha mazungumzo ya maridhiano na mapendekezo ambayo yatakayotolewa kwenye kikao hichi ambacho kilikamilisha kuchukua maoni ya Wakenya?
Sisi tunatarajia watakuja na suluhu, lakini sitaki, niko na maoni yangu, lakini sitaki kutoa sasa, maanake itasemekana ati mimi ndio nimeharibu. Mimi nataka nisubiri mpaka mazungumzo yaishe, na ikiwa kama suluhu itapatikana basi itakuwa sawa sawa. Lakini ikiwa kama kutakuwa na tatizo, tutaendelea kupambana vile tulikuwa napambana.
Kwa upande mwingine kumetokea watu na nitawataja viongozi kutoka sehemu ya Mlima Kenya, kwa mfano naibu wa rais akitoa shutuma dhidi ya mazungumzo haya. Kuna viongozi kama kina Ndindi Nyoro ambao walitokea wakasema kwamba hakuna mwafaka wowote, hakuna mwelekeo wowote mazungumzo haya yatapiga hatua. Sijui unawaambia nini kuhusiana na swala hilo wakati wewe mwenyewe una imani?
Huyo Bwana Gachagua nimesema ni mtu ambaye astahili awe anakuwa kama naibu wa rais wa taifa, manake mdomo yake ni chafu, anatoa maneno ambaye inaweza kuleta mapigano katika taifa. Manake yeye inasemekana ni naibu wa rais wa taifa la Kenya, lakini anajifanya kama yeye ni naibu rais wa taifa ya Mlima Kenya. Upande zile za Kenya zingine ni kigeni kwake. Akaongea na anasema wao na sisi, na tena anasema Kenya ni kampuni ambayo zina hisa. Kuna wengine wana hisa mingi zaidi, kuna wengine wana hisa chache, na wengine hawana chochote. Sasa hiyo inaweza kugawanya nchi. Hatakikani mtu ambaye ni makamu wa rais wa taifa atenganishe watu, ati hawa ni vikundi ni wa serikali, hawa ni maadui wa serikali. Manake kuna tofauti ya vyama, ya siasa na vyama. Yaani serikali inatakikana itoe huduma kwa watu wote sawa, kuna usawa. Manake serikali inatoza ushuru, pesa ya serikali inatoka kwa ushuru ya wananchi, na hakuna eneo ambayo inasemekana hii ni eneo ya wafuasi wa serikali na hii ni eneo ya maadui ya serikali. Wakenya wote wanatoa ushuru sawa. Ukiweka ushuru kwa sukari, kila mtu analipa. Ukiweka kwa mafuta, kila mtu analipa. Kodi ya nyumba, kila mtu analipa. Sasa wewe ukisema ati wao na sisi, sasa hiyo ni nchi gani? Kwa hiyo Bwana Gachagua inatakikana asiwe naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Ni aibu kubwa sana kwa mtu kama hiyo anaweza kuwa naibu wa rais wa taifa la chochote, sio Kenya peke yake.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Raila, wewe ni mtu wa watu na Kenya inapitia kipindi kigumu sana, na hilo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Je, unapokea simu kutoka kwa wananchi pande zote za Kenya wakikuelezea kwamba kwa nini tuko katika hali hii kama taifa? Je, wanakuita katika maeneo ambayo labda wanatoka, labda Mlima Kenya, sehemu ya pwani?